Miongoni mwa couples ambazo kwa mwaka 2019 zimekuwa zina trendi na zimekuwa on top ni couple kati ya mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha kutoka pale 254 Kenya. Hii ni couples ambayo imekuwa na mambo mengi sana na imeongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hivi karibuni kumeibuka skendo ya kwamba mzee mzima Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi yeye na mwanadada Official Lini. Mwanadada huyu ni video vixen, lakini kwa sasa tumeona amefanya pia na mziki. Chats hizo ambazo mzee mzima Diamond Platnumz katika Insta story yake pale aliweza kuexpose vitu hivyo na kudai kwamba mwanadada Official Lini anamshawishi na mambo mengine mengi ya design hiyo yakatokea. Lakini pia mzee mzima Diamond Platnumz yeye katika ukurasa wake wa Instagram pale alidai pia kwa sasa kabadilika na Diamond wa sasa hivi sio sawa na Diamond wa zamani. Lakini pia mwanadada Official Lini yeye hakuweza kukaa kimya, naye akajibu mashambulizi kudai ya kwamba mzee mzima Diamond Platnumz anamharibia jina lake, lakini pia ana mambo mengi ya Diamond Platnumz aliyoyafanya ya kiovu na hadi ana video zake, kwa hiyo wakati wote anaweza akaonyesha. Lakini kama kawaida tunavyomfahamu mwanadada Mange Kimambi, yeye huwa anatoaga ushauri, lakini pia hakai kimya kwa baadhi ya mambo ambayo yanaenda kutokea katika mitandao ya kijamii. So kwenye jambo hili mwanadada Mange Kimambi yeye alikuwa upande wa mwanadada Official Lini. Katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Mange, yeye alimposti picha ya Official Lini na kuandika baadhi ya maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii hapa: mdogo wangu Diamond achana naye, bahili sana yule, wigi OG tu hakununulii, embu ona umeinamisha kichwa ila nywele imeganda juu inakusubiri uinuke muondoke zenu, fanya yako mwaya, wai upewe pressure na mwanaume anayekuvalisha wigi za stili waya. Asiyekuamini huyo ni mgeni kwa dai, atakuwa amesahau hereni za Misa zilikuwa za Danube, lakini pia atakuwa amesahau mimba ya Misa iliyokanwa mwanzoni, tena alikuwa anakana kwenye redio kabisa. Na huyo Tanasha naye akae kimya jamani, maana anajiaibisha tu. Mbona Wakenya huwa sio mazoba? Huyu Mkenya wa wapi jamani? Ila amekudhalilisha mno, wai akuchambe vile. Kama una video za kujitetea nipe dada yako nikupostie. Na hayo ndo maneno ya mwanadada Mange katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya mwanadada Official Lini na kuandika baadhi ya maneno kama ushauri kwa mwanadada huyo na kumwambia kwamba kama ana chochote kuhusiana na Diamond Platnumz ambacho kinaweza kikathibitisha kwamba yeye na mzee mzima Diamond Platnumz walikuwa kwenye mapenzi, lakini pia bado kuna uhusiano fulani hivi wa siri ambao umejificha. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye hiyo kapo kati ya mzee mzima Diamond Platnumz na mwanadada huyo Tanasha kutoka pale 254 Kenya. Lakini pia story nyingine ambayo nimekusogezea karibu ni kuhusiana na mwanadada Nandy. Kama tunavyofahamu kwamba mwanadada huyo alikuwa katika uhusiano fulani hivi na mzee mzima Ruge Mutahaba aliyefariki hivi karibuni, na ikasemekana kwamba wawili hao walikuwa katika harakati za kufunga ndoa na mambo mengine mengi ya design hiyo yakaendelea kuongelewa. Lakini hivi karibuni mwanadada Nandy ameonekana akiwa Kenya na mwanamuziki anayejulikana kwa jina la Willy Paul Msafi. Mwanamuziki huyo ameweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yeye na bibi Nandy na kuleta maswali kwa fans kwamba kuna namna gani vipi kwamba Willy Paul na mwanadada Nandy wako pamoja. Lakini mzee mzima Willy Paul katika ukurasa wake wa Instagram aliandika caption ambayo ina maneno yanasomeka hivi: mimi ni fundi mwenye slow motion, matendo yangu slow but kwenye motion. Lakini pia mwanadada Nandy yeye katika comment section pale aliweza kujibu na kuandika sijazoea hivi, tuwape basi ama vipi mafansi? So kwa namna hiyo ikaweka mafans katika direction sawa kwamba kuna uwezekano kwamba mwanadada Nandy akawa katika kazi na mzee mzima Willy Paul Msafi kutoka pale 254 Kenya, na mambo mengine mengi ya design hiyo ikaendelea kutokea. Lakini pia nikusii, kama ni mara yako ya kwanza tu umetembelea katika channel yetu pendwa ya AtherTV, nikusii kwamba bonyeza alama ya subscribe hapo chini, alafu then itatokea kengele, mfanye kuigusa mara moja tu ili wa kwanza kupata update na habari za mastaa zote nchini Tanzania na nje ya nchi. Lakini pia unaweza kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii kama vile Instagram and Twitter kwa jina moja tu la AtherTV, na kufanya hivyo utakuwa umekuwa karibu na mimi zaidi. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.